Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutengeneza PDF ambayo mtu hawezi ku-print na vivyo hawezi kucopy. PDF hiyo inakuwa kwa mfano hapa, hii sehemu ya print inakuwa sio active, yani inakuwa tayari haipokei hiyo command. Kwa mtu watu wakibonyeza kwa control P wala nini wala haiji. Kwa hiyo basi tuendelee jinsi ya kujifunza hiyo. Kwanza tuna download program inaitwa OpenOffice au OpenOffice yoyote ile, lakini hapa nimechagua hiyo OpenOffice na nitakuelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kufanya. Unafungua browser yako, unaandika pale neno OpenOffice, OpenOffice download, yes. Unabonyeza pale enter. Unaweza kuchagua katika hapa openoffice.org au yoyote, hata ya juu hapa ni sawa tu. Kwa click pale inafunguka hivyo. Kwa uta download sasa hii kama tumia Windows, kama tumia system nyingine sasa utachagua kama ni Linux au ni kitu gani utachagua kama download katika version gani. Na hapa nasema kwamba ina ukubwa wa MB 134, lakini vivyo kuna language pack ambayo ina MB 18. Lakini unaweza kama ku download hii ya 134, ukisha download na ukainstall, ukifungua inaonekana hivi. Inakaribia kufanana na Microsoft Word isipokuwa ni tofauti kidogo. Unapoifungua kwa mara ya kwanza inaonekana hivi. Kwa mfano hapa mimi nina double click pale, inaonekana hivyo. Kwa hiyo unaweza kufungua text document au spreadsheet au presentation na yoyote katika hizi, lakini mimi nahitaji hapa kwenye nini, kwenye document ndio inaonekana hivyo. Kwa cha kufanya sasa hapo na document moja ambayo sasa nataka ni save katika mfumo huu. Kwa hiyo nitaenda pale kwenye file, alafu nitaenda kwenye sehemu ya open na hapa ni hapa importance of studying physics. Nabonyeza pale hiyo document nafungua. Haya, document yangu imeshafunguka ndio hii hapa. Basi baada ya hapo unaenda kwenye sehemu ya file, alafu unaenda kwenye sehemu ya export as PDF hapa, na click, inakuja hivi, inakuja hiyo option. Kuna bonyeza kwenye sehemu ya security, sehemu ya security pale inakuja kwenye sehemu ya hapa set passwords, set passwords hapa set password to open, siweke password ili mtu awe huru kuifungua. Nakuja kwenye hapa set password, set permission password, kwa naweka password yangu pale, na unaweza kuchagua kwa password yoyote ile ambayo utaikumbuka. Unabonyeza okay. Kuonyesha bonyeza okay, upande wa kulia huku kwenye print nachagua sehemu ya not permitted, not permitted, na kwenye changes vile nachagua sehemu ya not permitted. Na hapa kama ukikuwa na tick inabidi tick unafanya naitoa enable copying of content, kwa hiyo kusio na tick ya aina yoyote ile. Kwa baada hapo nabonyeza export, natumia jina ile ile, na save, time cha save. Ukishusha hii document yangu ni hapa, ni hii hapa, kwa hiyo imeshafunguka. Haya, kwa hapa simu ya print inakuwa haifanyi kazi, na hata mtu akikopi, kwa mfano akakopi hivi, bonyeza control C pale, ina pale inaandika copying text was denied. Ndio maana sasa akija ku paste pale anapata toka mstari kamoja, na kenyewe kanakuwa katika mfumo wa mfumo wa picha, sio mfumo wa maandishi, sio mfumo wa maandishi. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Sababu moja wapo kuu ya kuzuia mtu asiprint, kwa mfano unaweza kama umeandaa kazi yako, labda kitabu chako ambacho unataka kuuza online, sasa ukataka hiyo kazi isikopiwe kirahisi au watu wasiprint tu kirahisi, ila aruhusiwe kusoma, lakini anaruhusiwa kuisoma hiyo kazi, lakini asiruhusiwe kuitoa kama hard copy, kwa sababu mwandishi umeandaa kazi hiyo uiuze kama nini, kama soft copy. Basi nafunga kwa njia hiyo, inakuwa tayari sio rahisi mtu kukopi kazi yako.
Na vile vile ni kwa ajili ya mtu anakuwa hawezi ku-print hiyo kazi, na hata kama kwa njia ya kukopi, kwa mfano kukopi sehemu zote hizo, tayari yeye hatapata uwezo wa kuikopi na kuipaste sehemu moja kwa moja kwa kirahisi. Kwa tayari inakuwa inalinda kazi ya mwandishi. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwa comments hapo chini nasi tutayafanyia kazi. Asante sana na karibu sana.